Mimi kwa majina naitwa Clemens Kivuyo, natokea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, makao makuu Arusha, kitengo cha udhibiti ubora. Tuko hapa kuungana na wenzetu wa wilaya ya Gairo na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuadhimisha maonyesho ya Samia Kilimo Biashara Expo 2024 msimu wa tatu Gairo. Sisi kama mamlaka tumekuja kuungana na wadau na wakulima, lakini lengo kubwa sana la kitengo chetu cha udhibiti ubora ni kuchukua maoni kutoka kwa wadau wetu ambao tunawahudumia, kwa mfano wasafirishaji, wasindikaji, wauzaji wa pembejeo, wauzaji wa madawa na wote hao. Lakini lengo letu hasa ni kuchukua maoni yao. Hayo maoni yatakwenda kusaidia kufanya maboresho ya huduma ambao tunawapatia wadau mamlaka ya afya ya mimea. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ninapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha watazamaji, wakulima, wafugaji katika wilaya ya Gairo waje mamlaka moja kwa moja kule Arusha au kwenye vituo vyetu vilivyoko mipakani au katika maonyesho hayo, waendelee kujifunza na kupata elimu hiyo ambayo ni ya muhimu sana katika mnyororo wa thamani. Asante sana.
Kwa majina naitwa Scholastica Philip Yasenga, ni afisa mfawidhi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunafanya kazi kwa sheria namba 4 ya mwaka 2020, ambapo kazi yetu kubwa kwa pale airport tunatoa vibali au vyeti vya usafi kwa wanaosafirisha mazao nje ya nchi. Mazao yote, nafaka, mazao ya bustanini kwa maana ya perishables zinasafirishwa kupitia uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mazao ya kimkakati kama avocado, cashew nuts kwa maana ya korosho, tobacco, zote hizo zinasafirishwa kupitia uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunahamasisha sana wakulima, wafanyabiashara, wasafirishaji kuweza kujiunga kwenye mfumo wetu wa kuombea vyeti vya usafi, vibali unaoitwa ATMIS, Agricultural Trade Management Information System. Ni mfumo rahisi sana ambapo mtu anajisajili kupitia tini yake, au kama ni kampuni anajisajili kupitia tini, kupitia Certificate of Incorporation na Business License. Anaomba kibali, tunakiona kwenye system, tunatoa control number, analipa kule alipo. Atakapofika wakati anasafirisha, basi tutakagua mzigo wake na kumpatia kibali. Hapa kwenye maonyesho Gairo ya Mama Samia Kilimo Biashara Expo 2024 tumekuja hasa kuendelea kuhamasisha wakulima wa Gairo. Nimeona anajitahidi sana kulima mboga mboga, wanalima mazao haya ya bustanini, basi tuko kuhamasisha waweze kufanya kilimo biashara ambacho hawatauza nchini tu, bali watauza nchi za nje pia, wataingizia serikali fedha za kigeni, lakini hata wao pia wataingiza fedha, wataajiri watu. Tunajua kuna kundi kubwa la vijana na kina mama ambao wanaweza kujihusisha kwenye kilimo hiki cha mboga mboga na matunda. Kwa hivyo basi wanaweza kujihusisha na kilimo cha usafirishaji nje ya nchi. Hivyo basi ni wito wetu kwa wananchi wote wa Gairo kuweza kulima kwa tija, kufuata kanuni zote za kilimo, kufuata masharti yanayotolewa kimataifa kwa maana ya udhibiti wa visumbufu vya mimea, magonjwa yote na wadudu wote. Tupo pia kuwaelekeza hilo ili basi waweze kukidhi soko la kimataifa. Tunawakaribisha sana Julius Nyerere International Airport muweze kusafirisha kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Karibuni sana.
Bei nzuri, bei nzuri sana sana. Tunampongeza sana Mama Samia Suluhu kwa ushirikiano huu, tunampenda na tutampa viwanja bure Ikulu ijengwe Gairo.
Kilimo ni uti wa mgongo, mkulima lima